Tumezoea kuona hifadhi mbalimbali za taifa ambazo asilimia kubwa ni kuona wanyamapori, lakini katika hifadhi ya taifa ya Saadani mambo ni tofauti. Hifadhi hii yenye uzuri wa kipekee na wa kuvutia kwenye ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, ambapo utashuhudia pale fukwe zinapokutana na nyika na kutengeneza utalii wa aina yake.
Saadani ni moja ya hifadhi 21 za hifadhi za taifa Tanzania na ni hifadhi pekee ambayo katika Afrika Mashariki inapakana na bahari ya Hindi. Hivyo mgeni anaweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kutalii mbugani, kuona wanyama, lakini pia baadaye akapata nafasi nzuri ya kuweza kupumzika katika pwani ya fukwe za bahari ya Hindi.
Katika hifadhi ya taifa ya Saadani, tofauti na kuona wanyama wanne muhimu wakubwa, utapata nafasi ya kupanda boti na kubarizi katika mto Wami, ambapo umesheheni mamba wa kutosha, viboko waliotamalaki kila mahali, ndege na mazalia yake, pamoja na msitu uliopambwa na miti ya mikoko.
Karibuni sana wageni. Hapa tulipo tupo katika kivutio kingine ambacho kinapatikana katika hifadhi yetu ya Taifa Saadani, ambapo ni moja kati ya upekee ambao unapatikana maeneo haya, nikimaanisha tuko sehemu ambayo ni ya mto Wami. Ni sehemu nzuri sana, na kama tunavyoona tunaweza tukajipatia kujionea baadhi ya vivutio pia vinavyopatikana ndani ya mto, ikiwemo wanyama na baadhi ya ndege. Katika mto wetu tumebarikiwa kuwa na familia tofauti tofauti za viboko na pia jamii mbalimbali za mamba zikiwa zinapatikana katika mto huu. Kwa hiyo pia vile vile tuna kile kivutio cha mlango bahari. Unapofanya utalii katika huu mto unapata kujionea jinsi maji ya mto yanavyomwagika baharini. Hiyo yote yanapatikana hapa katika mto Wami na ndani ya hifadhi ya Taifa Saadani.
Katika hifadhi ya taifa ya Saadani kuna fungu la mchanga lijulikanalo kama Mafui. Ni fungu ambalo lipo katikati ya bahari ya Hindi lenye ukubwa wa mita 150 na urefu wa mita 200. Fungu hili huonekana wakati wa kupwa kwa maji na hufunikwa kwa kujaa kwa maji ya bahari. Ukitizama vizuri utayafurahisha macho yako kwa kuona ramani ya bara la Afrika katika fungu hili na kujionea viumbe wa baharini. Utalii wa hifadhi ya taifa ya Saadani ni wa kitofauti sana, maana utaona pia mazalia ya viumbe hawa ambao hupatikana baharini.
Lakini pia wageni wanapata fursa nzuri ya kuweza kutalii ufukweni kwa kufanya michezo mbalimbali ya baharini, lakini kama na michezo mingine kama mipira, mpira wa mguu, mpira wa mkono, wakiwa katika fukwe hizi, kuogelea na kadhalika. Hifadhi inafikika kirahisi sana kutoka pande zote. Kutokea Dar es Salaam inafikika pia kwa barabara ya Bagamoyo Makurunge na Chalinze kuja mpaka Mandela, lakini kutokea Arusha na Tanga tunaweza kuja kwa barabara ya Arusha Dar es Salaam ukashuka Mandela. Kutoka Tanga tukaingia kwa upande wa Pangani, ukavuka kivuko ukaja mpaka geti la Madete. Lakini pia hifadhi inafikika kwa usafiri wa ndege kutoka sehemu mbalimbali. Tunacho kiwanja cha ndege ambacho kipo hapa ndani ya Saadani na tunapokea ndege na wageni wanaweza kupata nafasi hiyo kutoka katika mikoa tofauti wakafikia hapa. Pia hifadhi inaweza kufikika kwa njia ya maji. Wageni wanaweza kutoka sehemu mbalimbali kama Tanga, Dar es Salaam, Zanzibar wakafika hapa kwa usafiri wa boti na ni karibu sana kuweza kufika hapa, takriban kama masaa mawili tu kutokea Zanzibar unaweza kuwa umeingia Saadani.
Hey, I'm Sarah from California.
And I'm Grace, also from California, but I was born here in Tanzania.
We just went on the Saadani River, right?
Yeah, on the boat ride.
And we saw lots of hippos, lots of crocodiles, lots of birds.
Yeah.
It was very beautiful, very beautiful.
Oh, and when we were over there, our driver, he made waves in the river so that the crocodiles came in. We were kind of scared because we thought they were going to come eat us.
Yeah. Okay, there you go. That's true. Yeah. The crocodiles were beautiful and big. They showed us their teeth.
It's been really, really beautiful. We got to see, not just on the river, we got to see hippos moving, which was really cool because they're supposed to be asleep. They're nocturnal animals. So seeing that was pretty cool.
Yeah. Seeing the little baby birds, little baby crocodiles are really cute.
Yeah, and the baby hippos as well.
Yeah. Baby hippos as well. Yeah.
Yeah, and while we were in the park, we saw some giraffes, which was really cool.
Yeah.
Watalii wengi wa nje na ndani ya Tanzania huja kwa wingi kutembelea hifadhi hii yenye mandhari nzuri na yenye ladha ya kitofauti. Karibu sana katika hifadhi ya taifa ya Saadani.